Nikukaribishe sana mtazamaji katika mwendelezo wa vipindi hivi vya maonyesho ya Sabasaba, vipindi vya Sabasaba Special, vipindi ambavyo tumekuwa tukikuletea kuanzia pale maonyesho haya yalipofunguliwa rasmi, na tutakuwepo katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mpaka tarehe 13 ya mwezi huu wa saba. Jina langu mimi naitwa Xavier Kapinga kwa niaba ya Ndalini Media Solution. Basi kwa siku ya leo nikukaribishe, kama ambavyo unaweza kuona watu ni wengi wanaitikia kuja katika viwanja hivi kwa ajili ya kuangalia mambo mbalimbali. Basi kaa na sisi na wewe kupitia kipindi hichi uweze kufaidi maonyesho haya ya 44 ya biashara ya kimataifa. Karibu sana. Mtazamaji unayefuatilia kipindi hichi cha Sabasaba hivi sasa, basi tumefika kwenye banda la mfuko wa UTT AMIS na yupo mwenyeji ambaye yeye anatukaribisha na kutuambia wao wameshiriki wakilenga nini hasa. Karibu sana, tuanze kwa kujitambulisha.
Naitwa Martha Mashiku, ni afisa wa masoko mkuu kutoka kitengo cha masoko na mahusiano kutoka kampuni ya uwekezaji ya UTT. Sisi tuko hapa Sabasaba kwa ajili ya kutoa elimu juu ya uwekezaji wa mifuko ya pamoja, lakini zaidi Mtanzania atakayefika hapa kwenye banda letu ataweza kufungua akaunti kwa yule Mtanzania mpya, mwekezaji mpya, lakini pia wataweza kujua thamani ya pesa zao kwa wale wawekezaji wa zamani. Tutaweza kuwajulisha pia kuhusu huduma yetu mpya ya simu ambayo sasa hivi unaweza kufanya simu invest, unaweza kuona salio lako kwenye simu yako ya mkononi, lakini pia kwa ujumla wake kuwapa fursa za uwekezaji kwenye masoko ya fedha na masoko ya mitaji na faida gani ambao wananufaika, kwa sababu mifuko yetu sisi imekuwa ikitoa faida shindani ukilinganisha na uwekezaji wa aina hii kwenye soko. Tuna mifuko kwa ajili ya watoto, tuna mifuko kwa ajili ya wastaafu, tuna mifuko kwa ajili ya wawekezaji wa muda mfupi. Na ukwasi kwenye mifuko yetu ni wa hali ya juu. Yaani mtu akitaka kutoa pesa yake wakati wowote anaweza kutoa ndani ya siku 3 mpaka 5 za kazi. Na kuwekeza ni rahisi sana sasa hivi. Unaweza kuwekeza kupitia CRDB, unaweza kuwekeza kupitia simu yako ya mkononi, M-Pesa, Tigo Pesa na kadhalika. Kwa hiyo tumerahisisha sana huduma zetu. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania kote walioko Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam ambao watatembelea kwenye viwanja hivi vya Sabasaba, waingie ndani ya banda la Wizara ya Fedha, watatukuta UTT hapa, tuko timu iliyokamilika, tuna wataalamu wa kutosha, tutawapa huduma inayostahili. Nawakaribisha sana.
Mpaka kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sisi Ndalini Media Solution kwa siku ya leo hatuna tena la ziada. Kwa kipindi kingine tena tukutane kwa siku ya kesho, lakini kama umekikosa kipindi hichi au umekikuta kipo mwishoni, basi ingia kwenye YouTube channel yetu, utakutana na vipindi vyote kuanzia kipindi cha kwanza, na tutaendelea kufanya hivyo mpaka pale tarehe 13 ambapo maonyesho haya yatafungwa rasmi.